VETA mna jukumu kubwa sana la kusaidia nchi, mna jukumu kubwa sana la kusaidia Wizara ya Elimu. Nimefurahi kwamba kuna wanafunzi kutoka vyuo vikuu wanakuja kupata practical VETA. Kati ya VETA ambazo nimetembelea, hii ndio nimekuta kuna wanafunzi kutoka vyuo vikuu. Nimekuta wanafunzi kutoka NIT, wanafunzi kutoka SUA. Kwa hiyo ndio maana nikasema hii VETA ni unique. Kwa hiyo lazima maintain hii uniqueness. Lazima muendelee kuwa prove kwamba kumbe degree inatolewa kule, lakini practical sisi ndo tunaongoza. Kwa hiyo lazima je hiyo ndio kitu cha msingi. Na sasa hivi serikali tunaenda kwenye amali, kwenye ufundi, kwenye technical, kwenye ujuzi. Kwa hiyo VETA mtaendelea kuwa juu kama na nyie mtatambua jukumu lenu. Ila msipolitambua sasa hivi kuna ushindani, kuna FDC inatumia mitaala yenu. Kwa hiyo ikitokea FDC akafanya vizuri, VETA mnaweza mkanani. Lakini pamoja kwamba mnafundisha vijana, VETA still bado mna chance za kutoa products, issue za samani. Nimepita somewhere nikakuta kuna vibao vinachongwa. Sasa kuna wazalishaji binafsi huko mtaani. Lakini kama VETA mkionekana mnazalisha vizuri zaidi, mtapata hata tenda. Nafikiri mnapata hata tenda kutoka nje za kuzalisha products mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi ni soko la ushindani, na ushindani hutakiwi kubebwa, lazima ujibebe mwenyewe. Soko ndo litakuona kwamba wewe ni bora kumzidi mwenzako. Lakini mimi nina imani VETA Moshi mnaweza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.